Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na story kubwa ambayo ina trend usiku huu ni tukio la msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya muziki ya WCB Rayvanny Vanny Boy kumwomba radhi mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala kufuatia zile videos ambazo zilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na mtoto wa star huyo anayefahamika kwa jina la Paula. Rayvanny leo hii ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ya Kajala na kuandika ujumbe huu hapa ambao umeteka hisia za mashabiki wengi sana na kuona kwamba okay, Rayvanny sasa umeona nini ambacho ulikifanya na umeona pia impact ya kile ulichokifanya, hivyo basi anaomba radhi. Lakini pia sio tu kwa Kajala, Rayvanny pia ameomba radhi kwa wakina mama wote na wazazi wote ambao walikuwa wamekeleka kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameandika, duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumuomba radhi dada yangu Kajala Frida na kuwaomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. So huo ndio ujumbe ambao Rayvanny ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, ujumbe huu wa Rayvanny umeteka hisia za mashabiki wengi. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukiwa umekosea alafu ukaomba radhi. Ukiwa umekosea alafu ukawa mtu ambaye unanyamaza kimya tu, watu wanaona kwamba okay, wewe una kiburi kumbe. Lakini Rayvanny ameamua kurudi nyuma na kuomba radhi kwa kile ambacho amekifanya, lakini zaidi amemwomba radhi Kajala ambaye ndiye mama mtoto kwa sababu ameumia kwa kiasi kikubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba kulikuwa kuna videos ambazo Rayvanny aliziposti kupitia kwenye Insta story yake, lakini pia aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa kawaida kwenye page yake, ile feed yake ya kawaida tu ya Instagram akiwa na mtoto wa star huyo anayefahamika kwa jina la Paula. Na video hizo kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana hazikuwa nzuri, ni video fulani hivi za faragha. So kesi ikawa imeenda mbali zaidi, wakapelekana polisi na mwisho wa siku inasemekana kwamba Rayvanny alishikiliwa na polisi. Lakini pia hata kwa upande wa Hamisa Mobetto ambaye alitajwa na Kajala kama mtu ambaye alikuwa anamchukua mtoto huyo wa Kajala kumpeleka kwa Rayvanny. So kesi ilienda polisi na hatukupewa mrejesho ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea zaidi ya kile ambacho tulikuwa tumeambiwa kwamba kesi inaendelea iko polisi. So pengine hiki ambacho kimetokea kwa Rayvanny ni kile ambacho wamekubaliana mbele ya polisi, kwa sababu inawezekana kama ameambiwa inabidi uombe radhi pamoja na yote ambayo ametokea, umekosea sawa, lakini unapaswa kurudi nyuma na kuomba radhi kwa jamii, lakini pia kwa mama mhusika, mama mtoto mwenyewe. Nikukumbushe tu kidogo kama ulikuwa umepitwa na story hii ya Rayvanny pamoja na Paula, Kajala aliweza kuandika pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba ameumia sana kwa kile ambacho kimetokea, na zaidi na zaidi alikuwa amemtupia lawama pia Hamisa Mobetto, kwa sababu kwa mujibu wa Kajala mwenyewe anasema kwamba Hamisa Mobetto ndiye ambaye alikuwa amemchukua Paula na kwenda naye kumtoa out. Ilikuwa ni dinner, ilikuwa ni lunch, alikuwa amemtoa lunch. So alikuwa ameumia sana kwa hicho ambacho kilikuwa kimetokea. Na Kajala alikuwa ameandika kwamba mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu kwa katika mazingira magumu sana, kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia na wa kike. Kumbe ndo hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnyosha pombe, wamemrekodi video chafu sana. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuoni, hamumuogopi serikali, Hamuiogopi serikali na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa kudate, anasema kwamba kama lengo lilikuwa ni kudate mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machungu ya kustaajabisha, haitoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny. Kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika na wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana na ana ndoto zake, leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza kuchukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinatambaa mtandaoni kama akiamua kujinyonga? Je, naomba sana msaada wa serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. So huu ndio ulikuwa ujumbe ambao alikuwa ameuandika Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Ulikuwa ni ujumbe mrefu sana ulioteka hisia za watu wengi sana, na kila mtu come up na jambo lake moyoni na kila mtu anaweza kueleza kile ambacho ana feel. Lakini kuishia hapo tu. Kwa upande mwingine pia aliweza kuzungumza pia Harmonize. Harmonize pia aliweza kuandika jambo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yote kwa yote ilikuwa ni kukemea kile ambacho kilikuwa kimetokea. Harmonize yeye kwa upande wake alikuwa ameposti picha ya Rayvanny na kumwandikia ujumbe mrefu sana kutokana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika. By the way, alipokea lawama za kila aina, yani kila mtu alikuwa anaongea cha kwake kwa kutokana na kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika, kwamba watu wakasema kwamba Harmonize analeta mambo personal kwenye issue nzima kama hii, hakupaswa kufanya hivyo kwa ajili ya msanii mwenzake, ni kama vile namkomoa tu msanii mwenzake. So Harmonize alikuwa amepokea lawama nyingi sana, na huu hapa ndo ulikuwa ujumbe ambao Harmonize alikuwa ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ray, my young brother and love. Umeona, yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zureha, lakini pia kama msanii mwenzie Ray. Najiuliza tu, ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5 wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30, lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kisi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa na haja gani na and lengo la kuvujisha ni nini? Mona. Lakini pia serikali itajiuliza una videos ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha. Je, uliwaza wasichana rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hiki kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huo huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kurekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi tamaa. Mifano ya wasanii wakubwa akina R. Kelly mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P, hapa akimaanisha mama yake P, yani mama yake Paula ambaye ni Kajala, na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio? Wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengine ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother. Ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Akuvushe kaka. Mungu akuvushe kaka. Kama kijana niliyebarikiwa na mtoto, Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio, sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. #PrayForRayvanny.
Umeona, huo ndio ulikuwa ujumbe wa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kutokana na sakata la Rayvanny pamoja na Paula. You can drop your comment pia kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny kumtaka radhi star wa muziki nchini, star wa filamu nchini Tanzania Kajala kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea sekeseke lake pamoja na mtoto wa star huyo. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Ricky_TZ.